Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ama mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu Tanzania bara, basi Simba Sports Club mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, ambapo tumeweza kushuhudia kupitia shirikisho la mpira wa mguu Tanzania TFF waliweza kufungua dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha hilo limeweza kufunguliwa yani mwezi huu wa 12 tarehe 16 mwaka 2021 mpaka tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Basi klabu ya soka ya Simba tayari imekamilisha sajili za wachezaji wawili wazawa kabisa, yani kutokea katika nchi ya Tanzania, ambapo wachezaji hawa wanatokea katika klabu ya soka ya Azam. Ngoja tukwambie wachezaji hawa ni nani na nani. Ifahamike katika siku za karibuni tuweza kushuhudia uongozi wa Azam uliweza kuwasimamisha wachezaji watatu, Salumu Abubakar Sure Boy, Aggrey Morris pamoja na Mudathiri Yahaya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Azam. Hii ni kutokana na kuwa watovu wa nidhamu, ambapo Azam kwa upande wao hawakuweza kuweka bayana sababu za kuwasimamisha wachezaji hao, na mpaka sasa ifahamike mchakato wa kuvunja mkataba baina ya Azam na Mudathiri Yahaya, Salumu Abubakar Sure Boy pamoja na Aggrey Morris, mchakato huo umeanza. Kwa hiyo wachezaji hao kwa sasa wako huru. Kupitia kwa Chiko, huyu ni afisa habari, kaimu afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, ameweza kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu, mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathiri Yahaya, ambapo za ndani kabisa kutoka kwa mzee wa Kudere inavyosemekana kwamba wakati Mudathiri Yahaya anafunga ndoa akiwa Zanzibar, basi klabu ya soka ya Simba waliweza kumpatia usafiri, hakika waliweza kumpatia gari. Hii ni kutoka kwa mzee wa Kudere wa za ndani kabisa, ambapo taarifa za rasmi zinasema kwamba Mudathiri kiungo mchezeshaji ni kiungo ambaye ana uwezo wa kuzuia, vile vile ana uwezo wa kushambulia, basi amesajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na habari zinasema kwamba Mudathiri Yahaya ni mzao wa kwanza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni pendekezo la kocha Pablo Franco Martini mara baada ya kupitia baadhi ya klipu za kiungo huyu na kuona kwamba ndani ya kikosi chake basi atakwenda kusaidiana na wachezaji ambao wapo katika safu hiyo ya kiungo. Tukienda kumwongelea Mkude, Tadeo Luanga, Sadio Kanouté, Muzamiru Yasin, Abdul Swamadu. Na taarifa rasmi inasema kwamba Mudathiri Yahaya ataingia ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kwenda kurithi nafasi ya Abdul Swamadu ambaye Simba wamepanga kumtoa kwa mkopo kwa moja ya klabu inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Hapa tukienda kuongelea waajiri wake wa zamani wanaofahamika kwa jina la Kagera Sugar. Kwa hiyo Mudathiri Yahaya ataingia ndani ya kikosi cha Simba akichukua nafasi ya Abdul Swamadu ambaye ameshindwa kuonyesha makali yake mbele ya kocha Pablo Franco Martini. Kwa hiyo Mudathiri Yahaya ni mchezaji wa kwanza wa kizawa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kusajiliwa. Ukiachana na Mudathiri Yahaya, mchezaji wa pili wa kizawa ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aggrey Morris. Aggrey Morris ni moja ya wachezaji ambao ana uwezo mkubwa. Cha kwanza ni kiongozi, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuongoza wachezaji wake wenzake akiwa uwanjani. Vile vile ni mchezaji ambaye anacheza beki wa katikati, ana uwezo wa kuruka mipira ya vichwa, ana uwezo wa kupiga tackling. Kwa hiyo kwa upande wa Aggrey Morris, Simba wanaona kwamba atakwenda kusaidiana na wachezaji ambao wapo katika ile safu ya ulinzi, kwa hiyo wataweza kwenda kufanya jambo lote. Ukiangalia Aggrey Morris ni senior, tukiongea kwamba senior ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba wanataka wamchukue Aggrey Morris nafasi hii kwa ajili ya Pascal Sejuao, ambapo nafasi ya kigeni kwa Pascal Sejuao inavyosemekana kwamba nafasi hiyo ataitumia Clatous Chota Chama kutua ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Sijui utakuwa umenielewa kwamba wanamtoa Wawa kwa sababu ni mgeni, nafasi yake nafasi hiyo ya kigeni ataingia mchezaji Clatous Chota Chama, the Triple C Mwamba Lusaka, na Aggrey Morris ataingia kama mchezaji wa kizawa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wazawa wawili ambao Simba watakwenda kuwasajili katika dirisha dogo hili la usajili, tukianzia mchezaji wa kwanza ni Aggrey Morris center back na Mudathiri Yahaya, huyu anaweza kucheza attacking midfielder na defensive midfielder, Au holding midfielder. Kwa hiyo kwa upande mwingine ndio story ambayo tumekuja nayo siku ya leo. E bwana, tuambie kwa upande wako, kati ya Pascal Wawa na Aggrey Morris nani alistahili kuendelea kubakia ama kuchezea klabu ya soka ya Simba? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.